Ni kusalimu mpenzi na mtazamaji wa wakati huu pale ulipo, bila shaka umekuwa na wakati mwema na siku nzuri ambayo Bwana ametujalia. Basi ni siku nyingine ninapokukaribisha kwa wakati huu, twende tukalitazame neno la Mungu ambalo katika hilo tuna uzima, na tuna kichwa cha somo kinachozungumza kwa habari ya kuzuia mauti kwenye maisha yetu. Kuzuia mauti kwenye maisha yetu. Tunapozungumza kuzuia mauti kwenye maisha yetu, katika hali ya kawaida neno la Mungu linasema katika Isaya kwamba kabila za watu zitafunikwa na giza, bali kwetu nuru itatokea. Kwa hiyo tunapozungumza mauti, inaweza ikawapo mauti ya aina mbalimbali katika maisha ya kila siku. Inaweza ikawepo mauti kwenye uchumi, ikawepo mauti kwenye ndoa, ikawepo mauti ya afya, ikawepo mauti ya kazi, ikawepo mauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuzuia mauti kwenye maisha yetu, tunamaanisha kuzungumza, kuomba, lakini kulitazama neno la Mungu ili kuondoa kila roho ya mauti kwenye maisha yetu. Na tunapotazama kuondoa mauti kwenye maisha yetu, kuna mambo kadhaa ambayo katika hayo yatasababisha mauti iweze kuondoka kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, unapotaka kuizuia mauti kwako, hakikisha kwamba una neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kusababisha mauti iondoke ndani yako. Kumbuka, ukilikosa neno la Mungu tayari umeukosa huo uzima wa Mungu au ule uhai halisi wa kimungu. Kwa hiyo unahitaji neno la Mungu kwenye maisha yako ili uweze kurejesha ule uzima wa Mungu kwetu. Utakumbuka neno la Mungu likisema kwamba Adamu wakati anaumbwa pale bustani ilikuwa ni tope, lakini Mungu alipopuliza pumzi yake Adamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo neno la Mungu, hata kama ndani ya huyo mtu kuna mauti, kuna ugonjwa, kuna uharibifu fulani kwenye kazi, kwenye eneo lolote, anapolitumia neno la Mungu linarejesha uzima, linarejesha upumzi, linarudisha huyo mtu kuanza kupumua tena, kwa sababu aidha ndani yake upumuaji ulikuwa umeenda chini, aidha upumuaji ulikuwa umekaa ndivyo sivyo, lakini anapokuwa na neno la Mungu ndani yake, basi linarejesha uzima kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo tunazungumza, unapotaka kuzuia mauti kwenye maisha ya kwako, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye eneo lolote, hakikisha ndani yako una neno la Mungu, lakini pia unalitafakari. Jambo la pili, unapotaka kuizuia mauti kwenye maisha yako, uwe na imani, uwe na imani. Sasa tunapoizungumza imani, tunazungumza katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, anaposema imani ni kuwa na uhakika yale mambo tunayoyatarajia. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tumia neno la Mungu unapotaka kuzuia mauti, tumia imani unapotaka kuzuia mauti, lazima uamini kile ambacho Mungu anakisema sasa kwenye hilo neno la Mungu. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo pale unapolisikia neno la Mungu, ukalisoma, ukaliamini, ukweli mauti haitapata nafasi katika maisha yako. Jambo la tatu, unapotaka kuizuia mauti katika maisha ya kwako, uwe na kitendo, uwe kuna jambo unalolifanya. Yaani uwe kuna hatua ambayo unaichukua unapotaka kuizuia mauti katika maisha yako. Utachukua hatua. Hatua gani utachukua? Angalia kwenye neno la Mungu, wenzako walipokuwa katika hali hiyo kwenye Biblia walifanya kitu gani? Basi tutazame neno la Mungu katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari ule wa 11. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi. Luka sura ni ya 7, Luka sura ni ya 7 mstari wa 11, nalo neno la Bwana linasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Naye alipokaribia lango la mji, palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wamelichukua wakasimama, wakasema, kijana. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikashika wote, wakaanza kumtukuza Bwana wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii Yake ikaenea katika Uyahudi wote. Kwa hiyo tunaona kitu ambacho Yesu Kristo alifika. Alipofika kwenye huu mji au alipofika kwenye hii familia, alikutana wakiwa wana msiba au wana jambo zito katika hiyo familia. Kwanza walikuwa njiani wakati ambapo wanaenda kuzika. Walikuwa na maombolezo, watu wote wa mji walikuwa na kilio, kulikuwa kuna simanzi. Yesu alipotazama akuridhia ile hali. Yesu alipotazama ule msiba hakukubaliana na lile jambo. Yesu alipotazama mazingira, yule mama alimhurumia. Biblia inasema alimhurumia. Alipomhurumia akaanza kumtuliza moyo kwamba mama, usilie, tatizo lako limeisha. Mama usilie kwa sababu mtoto wako atakuwa hai tena. Mama usilie kwa sababu una nafasi nyingine tena ya kuishi na mtoto wako. Wakati anapoendelea, baada ya kumtuliza ule mtoto, ule mama, alichokifanya kitendo Yesu alichokifanya, kumbuka tumezungumza kwamba unapotaka kuzuia mauti uwe na hakikisha ndani una neno la Mungu, unaamini kwamba una imani ndani yako, lakini ufanye kitendo. Kwa hiyo Yesu aliamini neno lake na yeye mwenyewe alikuwa ni neno na alikuwa anamwamini Mungu kwamba anamsikia. Lakini kitendo alichokifanya, alienda akaligusa jeneza. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kugusa jeneza kilifanya mtoto akaamka. Kwa hiyo kitendo cha kumtaka Mungu aguse maisha yako, kuna vitu ambavyo kwako vitaamka tena. Kuna mambo ambayo ndani yako yawezekana yamekufa, labda uchumi umekufa, familia imekufa, ndoa imekufa. Unapomruhusu Yesu akuguse wakati huu, una nafasi nyingine ya kurudishiwa uzima. Unaporuhusu tena pumzi ya Mungu ambayo ni neno la Mungu kuingia ndani yako, una nafasi ya kuamka tena mahali ambapo umefia au mahali ambapo umekufa. Tunaposema kufia, inaweza ikawa kuna duka limefungwa, kuna biashara imekufa, kuna ndoa imekufa, kuna vitu vingi ambavyo ndio kama mtoto wako ambavyo vimekufa. Unaposikia ni mtoto, usitazame tu mtoto kama mtoto, lakini angalia ni mambo gani ambayo yamezaliwa ndani yako ambao katika hayo kuna vitu vimekufa au hayo yamekufa. Kwa hiyo jina la Yesu liko ili kufufua na kuzuia mauti katika kila eneo la maisha ya kwetu ambapo ndani yake kumekuwa na mauti. Kumbuka tunazungumza kuizuia mauti na kuondoa mauti kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo tunaposema kuiondoa mauti, unahitaji imani ndani, unahitaji uwe na neno la Mungu, unahitaji uwe na maamuzi magumu. Yaani Yesu hakuenda kuwaomba watu kwamba naombeni nyie mliochukua jeneza, naombeni ruhusa ya kufufua huyu mtu, hakuomba hiyo ruhusa. Yesu hakwenda kuwabembeleza kwamba ninahitaji nimfufue huyu mtu, naombeni ridhaa yenu. Hakufanya hivyo, ila alichokifanya alipita katikati yao akagusa lile jeneza na mtoto akaamka. Si kwamba wale wote waliokuwa wanalia walikuwa wana mpango kwamba ule mtoto afufuke. Si kwamba wale wote walikuwa katika ile siku kwamba eti walikuwa wanawaza mtoto afufuke. Hawakuwa na mawazo hayo. Alikuwa na mpango wa mtoto afufuke, alikuwa na maoneo huruma ni Yesu Kristo pekee. Yaani Yesu pekee ndiye alikuwa na huruma ya kweli katika hiyo siku. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tunamhitaji Yesu atuguse, afufue kila kitu ambacho kimekufa katika maisha yetu, arejeshe na kuzuia kila aina ya mauti. Kumbuka watu wanaenda kuzika, Yesu anaingilia kati, anasema hapa hatazikwa mtu. Kwa hiyo anaposema kule, labda tukisoma kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ni ya 9, Isaya 9 mstari ule wa 2, tuangalie kile neno la Mungu anaposema kabila za watu zitafunikwa na giza, bali kwetu nuru itatokea. Tujue kabisa kwamba hiyo familia walikuwa wamefunikwa na giza la mauti. Hiyo familia ilikuwa imefunikwa na mateso, kilio, simanzi ilikuwa imetanda. Lakini alipofika Kristo aliondosha ile huzuni. Anasema watu wale waliokwenda katika giza kuu wameona nuru kuu. Wale waliokuwa katika giza la uvuli wa mauti, nuru kuu imewaangazia. Kwamba watu waliokuwa wanateseka, watu waliokuwa wanaumizwa, watu waliokuwa kwenye mateso, watu waliokuwa wamekwenda katika ndio wanaenda kuzika, anasema hao wameiona nuru kuu. Kwa hiyo mama aliona nuru ambayo si asingeweza kuelezea. Ndio sababu watu wote wa mji wote ulitaharuki kwamba imekuwaje, nini kimetokea? Anasema Mungu amewaangalia watu wake. Kwa hiyo hata sasa Mungu ameangalia mambo ambayo yamekufa katika maisha yetu. Hata sasa Mungu ameangalia mambo ambayo yamekufa katika maisha yako. Kwa hiyo mtazamaji, wakati huu hebu jitazame, nijikague mambo gani ambayo kwetu hayako sawa, kwako hayako sawa. Una nafasi ya kumwendea Yesu na kumwambia Bwana, kwa kweli hiki hakiko sawa sawa, lakini ninaomba ukaponye, na Mungu yuko tayari kuponya. Kumbuka tunazungumza kuzuia mauti au kuondoa mauti katika maisha yetu ya kila siku. Kuzuia mauti au kuondoa mauti katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ni ya 4 ule mstari kuanzia ule wa 23 pale. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 23, neno la Bwana linasema hivi: akasema, kwa nini kumwendea leo sio mwandamo wa mwezi, Wala Sabato? Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi wakaenda wakafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio, sema tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu Gehazi, akamwambia. Gehazi akamkaribia ili amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema naye, akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Mtu akikusalimu usimjibu. Uweke fimbo juu ya mtoto, juu ya uso wa mtoto. Mstari wa 30. Na mama yake yule mtoto akasema, Bwana aishivyo na roho yangu aishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka na kumfuata. Mstari wa 31. Gehazi akatangulia, akaweka fimbo juu ya mtoto na uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Maanake kwenye kitanda cha Elia hapo. Basi akaingia ndani yake, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wake wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea tembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyoosha juu yake yule mtoto, akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamuita Gehazi akisema, muite yule Mshunami. Basi akamuita naye akamuita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akasema mpaka akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanae akatoka. Huyu mtoto alikwisha kufa wa huyo Mshunami. Na huyu mtoto ambaye alikwisha kufa, Elisha aliamini neno la Mungu. Elisha alikuwa anaamini kile Mungu anachokizungumza. Elisha kuna jambo la kipekee ambalo hakuomba ruhusa kwa mtu au kutazama wanadamu hata mwelewaje, lakini alichokifanya yeye alijinyoosha, alilikabili tatizo, aliikabili hiyo mauti uso kwa uso, akajifungia mwenyewe ndani kwake, ndani kwenye kile chumba alichokuwa amepewa. Kumbuka huyu mtoto ameweza kuwekwa kwenye kitanda cha Elisha alichokuwa analala. Kumbuka huyu mwanamke alikuwa amewatengenezea kina Elisha chumba chao kwenye nyumba yake, akamwekea chumba, akaweka taa, akaweka kitanda, akamwambia wakipita walale hapo. Alipokuwa anamepita wakamwombea mama yule, mama ana haja gani? Wakamwambia hana mtoto, ndipo akamwombea akapata huyu mtoto. Kwa hiyo alikuwa huyu mtoto alipokufa, huyu mama alienda akamfungia kwenye chumba cha Elisha, akamweka kwenye kitanda cha Elisha. Elisha anapokuja alijifungia ndani. Anapotaka kuhamisha tatizo, kuondoa kilio, giza ambalo lilikuwa limeingia kwenye hii familia, alilikabili uso kwa uso. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, unapotaka kuihamisha mauti, tumesema uwe na neno la Mungu, uwe na imani, fanya kitendo. Elisha alipanda juu akalala juu ya mauti. Na hata alipolala mara ya kwanza, huyu mtoto alipata moto tu hata kuamka. Kwa hiyo kuna saa unaomba, unaona ni kama kwenye maisha yako kwamba je, mbona nimeomba lakini hakuna kilichotokea. Lakini hakuacha kuomba, aliendelea. Alipomwombea yule mtoto akalala juu yake, mwili wake ukapata tu moto, aliteremka tena akazunguka zunguka kwenye ile nyumba, alafu akaja akapanda tena juu ya ule mtoto, uso kwa uso, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo. Baada ya hapo mtoto akaamka, akaanza kupiga chafya, akaanza kusema, akamwambia mama yake chukua. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna vitu usiposimama katika maisha yako ukazuia mauti, kuna vitu utavipata, kuna vitu vitakufa, kuna vitu utasindikiza kuvizika. Yule mwanamke tuliyomsoma Kule kwenye Luka alikuwa anasindikiza watu wanapoenda kuzika, na alikuwa anahusika kwenda kuzika. Kwa hiyo unaweza ukazika vitu vyako, si kwamba Mungu anataka vizikwe. Unaweza ukazika mipango yako, ukazika maisha yako, si kwamba mbinguni wanasema hicho kitu kizikwe, ila wewe umekubaliana na adui au umekubaliana na waovu wanaosimamia mauti itende kazi. Lakini unaposimama katika Mungu, ukweli kila kitu Mungu atakiamsha kwako na uharibifu hautakuwepo, alafu neno la Mungu litatokea kwako na nuru itatokea. Kama aliweza kuamsha watoto hao wote wawili wakaamka, ni kitu gani ambacho, jambo gani la kumshinda Mungu? Kama Mungu alitendea hao, na neno la Mungu linasema kabisa kwenye neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume 10 ile 34 na 35 kwamba Mungu hana upendeleo, yeyote ajaye kwake anakubaliwa naye. Kwa hiyo usiangalie mambo ukayaridhia. Yaani usiangalie mambo yalivyoharibika kwenye maisha yako. Usione namna mauti inatenda kazi kwenye maisha yako ukaridhia ukafikiri mbinguni wameridhia au Yesu Kristo amekubaliana na hiyo hali. Hapana. Kile ulichonacho, nafasi ulionayo ni wewe binafsi kwenda kwa Mungu na kumwambia Bwana, hili jambo, haya mateso adui yanayotengeneza sikubaliane nayo. Hii hali ninayopitia sikubaliane nayo. Ninahitaji kumwendea Mungu na Mungu akakuweka huru na Mungu akakuponya na Mungu akakutakasa, kwa sababu aliyeponya mtoto wa Mshunami ndio ambaye atakuponya leo hii, ndio atakayekuweka huru. Aliyemfungua hata ule mtoto wa binti ya Yairo ndiye ambaye yuko sahihi. Yesu hajabadilika, na Yesu ndio neno lake linasema kwamba yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mtazamaji, wakati huu kama una jambo lolote linalokutatiza katika maisha yako, lipeleke kwa Yesu, mwambie Yesu, nimelileta hili. Ni kweli wanadamu wana sababu nzuri kabisa ya kusema lizikwe, lakini ndani yako ifika mahali ugome. Kama Mshunami aligoma, anaulizwa mtoto ana hali gani, anasema ajambo, wakati huu ameacha maiti ndani. Anaulizwa unaenda wapi? Mbona leo sio siku ya kuonana na huyu mtu? Anasema si kitu, si neno. Ukisoma mstari wa 23 na ile 26 utaona Mshunami aliulizwa kwamba ye, leo unaenda wapi? Huyu mtu sio siku ya kumuonana naye leo. Akasema sio neno. Anaulizwa watoto hawajambo nyumbani, anasema hawajambo. Lakini wakati anaposema mtoto hajambo, amemwacha amekufa. Kwa hiyo katika maisha yetu watu wakipiga kelele kwamba vitu vyako vimekufa, vimeharibika, huna nafasi ya kukubaliana navyo, ila una nafasi ya kukubaliana na kile Mungu anachokisema kwa wakati wote na kumwambia Bwana, sasa niko hapa na kuhitaji unisaidie, na Mungu atakuponya na Mungu atafufua kila kitu cha kwako ambacho kinakutatiza. Labda uko mahali unaona kwamba kuna vitu vimeharibika kwako, kuna vitu haviko sawa sawa, kuna mambo hayaendi vile ambavyo Mungu amekusudia yaende. Una nafasi ya kwenda kwa Mungu katika maombi haya ukafufua kila kitu na kuzuia mauti kwako. Na yawezekana uko mahali hujampokea Yesu. Ni wakati unaponitazama sasa hivi, umpokee Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atafufua kila kitu ambacho kiko kwako na ataondoa mauti kabisa kwenye maisha yako kwa wakati. Basi tuombe. Mungu mtakatifu, kwa kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, umesema yeyote ajaye kwako hautomtupa nje kamwe. Kumbe hata akija aliyekufa bado utamtupa, kumbe akija mwenye maumivu utamtupa, kumbe akija mwenye kilio bado utamtupa tena. Ndio unasema usiogope. Basi tunakuja kwako e Bwana, yawezekana kwetu kuna miongoni mwetu ambaye amekutenda dhambi, lakini kuna mmoja anayetaka kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi naomba damu ya Yesu Kristo ikamuoshe, ikamsafishe, ikamtakase kuanzia sasa katika jina la Kristo. Safisha moyo wake, safisha maisha yake, muoshe kabisa katika jina la Yesu. Na hata sasa tunapokuja mbele zako Bwana, tunafukuza roho ya mauti, tunaondosha mauti kwenye maisha yake, tunaondosha giza kwenye nafsi yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti ya afya, roho ya mauti ya uchumi, roho ya mauti yenye jina lolote kwenye maisha yao ikawaachie na kuteketea kuanzia sasa katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunafukuza mauti ya afya, tunafukuza mauti ya uchumi, tunafukuza mauti ya familia, tunafukuza mauti yenye kila jina katika maisha yetu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, wakati una majira haya tunaomba wokovu wako na nguvu zako ziende kwa watoto hawa. E Bwana, nguvu zako zifufue kila kilichokufa, kila nafsi iliyokufa, kila nafsi iliyozikwa, kila aliyoko kwenye jeneza au aliyowekwa kwenye jeneza kichawi au kiganga au kwa namna yoyote, kila ambayo maisha yake yametupwa kwenye uharibifu, ametupwa kwenye dampu, ametupwa kwenye maji, akasema kama maji yanavyoenda ndio na maisha yake yaende. Kwa jina la Yesu tunamtoa kwenye hilo agano, tunamuingiza katika agano la damu ya Kristo Yesu wa Nazareti, kumponya na kumweka huru. Baba, nakushukuru kwa sababu umetusikia, nami nakushukuru kwa sababu umeponya na umewafungua watoto wako. Katika jina la Kristo Yesu Bwana, kwako tumeomba na kushukuru. Amen. Nikushukuru kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Nikukaribishe kwa wakati mwingine kama wakati huu.